Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza CGP Mzee Ramadhani Nyamka leo Desemba 7, 2022 amefungua mafunzo ya siku mbili ya TEHAMA ya kuwajengea uwezo maafisa, askari na watumishi raia wa Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Akizungumza wakati wa kufungua mafunzo hayo, CGP Mzee alianza kwa kuwapongeza watendaji wa kitengo cha TEHAMA makao makuu na kusema mafunzo hayo ni muhimu kwa Jeshi la Magereza kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nitumie fursa hii adimu na adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya na uzima kwa siku ya leo na kuweza kukutana hapa katika mafunzo haya maksusi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wanatehama wa Jeshi la Magereza. Namshukuru pia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa imani kubwa aliyokuwa nayo juu yangu na hatimaye kuniteua kuwa mkuu wa Jeshi la Magereza. Baada ya shukrani hizo, nianze kwanza kuwapongeza wenzetu wa kitengo cha TEHAMA kwa mafanikio makubwa ambayo wengi wetu tumeyasikia kupitia taarifa ya mkuu wa kitengo hicho. Kitengo cha TEHAMA makao makuu ya Jeshi la Magereza kimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kinatoa huduma kwa vitengo vingine ili kufanikisha shughuli za kila siku kwa kuzingatia sheria ya nchi ya kutoa huduma za TEHAMA ya National ICT Policy. TEHAMA ndio msingi wa maendeleo wa taasisi au idara yoyote, kwani kwa maisha ya sasa hakuna TEHAMA hakuna maendeleo. Wataalamu mlioko hapa, hata kwa wale wasiokuwepo, niwatake kwenda kuwa mabalozi wazuri wa kuyasemea kwa mema masuala yote yatakayozungumzwa kwenye mafunzo haya. TEHAMA ni nzuri ikitumika vizuri kwa maendeleo ya taasisi, na ikitumika vibaya itaharibia jeshi taswira, mfano kutoa siri za jeshi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa napenda nitoe rai au wito kuacha kutumia TEHAMA vibaya. Kuna baadhi ya maeneo TEHAMA imetumika vibaya na wahusika wamechukuliwa hatua kali za kinidhamu na wengine za kisheria. Kwa hiyo naomba sana sana tutumie TEHAMA vizuri kwa maendeleo yaliyokusudiwa. Malengo ya jeshi eneo la TEHAMA: jeshi kwa mstari wa mbele kuendana na kasi ya mabadiliko ya kitehama, yani digital transformation change. Kuwepo na mafunzo ya kutosha kwa wataalamu wa TEHAMA nje ya idara ili kuweza kuwajengea uwezo zaidi kwenye maeneo muhimu kama cyber security na digital forensic. Kuanza matumizi ya ofisi mtandao e-office kwenye mwaka huu wa fedha. Mfumo huu ni muhimu kwani utaweza kupunguza gharama za karatasi na kuweza kutoa huduma kwa haraka na kwa ufanisi. Kuhakikisha kila afisa wa askari anapatiwa kitambulisho cha kazi kulingana na cheo chake, na nimeagiza ninunue mashine nyingine mpya ili ndani ya muda mfupi ujao swala la vitambulisho vya kazi liwe limeshapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Kila afisa askari awe na kitambulisho kuendana na renki aliyokuwa nayo. Kila mtumishi kupatiwa barua pepe ya serikali na kuacha kutumia barua pepe binafsi, na zoezi hili limeanza kwa wanasheria wote wa Jeshi la Magereza na awamu itakayofuata ni watumishi wote wa Jeshi la Magereza. Rai yangu ni kuwa barua pepe hizo zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa na wala si vinginevyo. Jeshi kuwa na kanzidata ya pamoja itakayounganishwa na mfumo wa utumishi, yaani centralized database. Hii itarahisisha kupata taarifa za watumishi kwa haraka na kwa usahihi. Jeshi kuandaa sera ya TEHAMA, yaani ICT policy, itakayoelekeza jeshi vizuri kufanya shughuli za kitehama. Kuweka mfumo wa mahudhurio kazini kwa watumishi wa makao makuu ya jeshi, biometric face or fingerprint registrations. Mkuu wa kitengo, hii faster tu, yaani kuliko yote tuanze na hili. Kuwa na mfumo wa uchukuaji wa taarifa za wahalifu ambao ni wafungwa na mahabusu, yaani Offenders Management Information Systems OMIS. Mfumo huu Ni muhimu sana katika kupata taarifa kwa wakati. Utakuwa ni mfumo endelevu na ambao utakuwa una faida ile ambayo tunakusudia kuipata kutoka katika mfumo huu. Katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali imelitengea Jeshi la Magereza kiasi cha shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kufunga vifaa vya CCTV kamera na vifaa vya upekuzi walk through scanners. Natarajia baada ya hili kukamilika kuwa na vifaa vya kisasa vya upekuzi, tutaachana na mfumo wetu ule wa asili wa upekuzi tuliokuwa nayo. Magereza mengi hayana vitendea kazi vya kisasa vinavyoendana na teknolojia ya sasa, hivyo tutaweka utaratibu mzuri wa kuona nini cha kufanya ili kuweza kupunguza kama sio kumaliza kabisa changamoto za kompyuta, printers, scanners na matumizi ya internet kwa magereza ambayo hayajapitiwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano. Yapo mafanikio makubwa ambayo jeshi limeyapata licha ya changamoto zilizopo: kuweka mfumo wa mawasiliano mtandao ofisi zote za makao makuu pamoja na vifaa vya usalama CCTV kamera, kutoa vitambulisho vya kazi kwa askari pindi tu wanapohitimu mafunzo yao. Lengo kuu ni kuhakikisha maafisa na askari wote wanakuwa vitambulisho vya kazi kulingana na vyeo vyao. Kuanzishwa kwa ICT Steering Committee. Bodi hii ya TEHAMA ina jukumu la kuhakikisha masuala yote ya TEHAMA yanafanyika kwa mujibu wa sheria. Yapo mafanikio mengi, kulingana na muda naomba nisiyataje yote. Jeshi lipo bega kwa bega kuhakikisha TEHAMA inakuwa na kuleta mafanikio ndani na nje ya jeshi. Kikubwa mafunzo haya yawe na mafanikio makubwa kwenu, msiwe mmekuja kutembea tu hapa Dodoma, ila muondoke na chochote. Rai yangu ni kwenda kuvitunza na kusimamia vifaa, mifumo yote itakayosimikwa magerezani, hasa mifumo ya kiusalama. Mwisho, kabla sijahitimisha hotuba yangu ya ufunguzi, natarajia kupitia mafunzo haya tutakuwa na uwezo wa kuandaa taarifa zilizo sahihi na ambazo zitatumika kwa wakati katika kutoa maamuzi, na si maamuzi tu, maamuzi ambayo ni sahihi kwa faida na maendeleo ya jeshi letu na taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, natamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Awali akimkaribisha CGP Nyamka kuzungumza, Naibu Kamishna wa Magereza DCP Jeremia Katungu amemshukuru Kamishna Jenerali Nyamka kwa kukubali kufanyika kwa mafunzo hayo.
Mkuu wa Jeshi, wakati napewa taarifa asubuhi hii, sikupata taarifa yoyote kwamba kuna mjumbe yoyote ambaye amepata tatizo lolote la kiafya. Hivyo basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutufikisha katika ukumbi huu katika tukio hili muhimu la mafunzo ya kuwajengea uwezo kuhusiana na masuala ya TEHAMA. Lakini afande, niungane na aliyetangulia kutoa taarifa, tukushukuru kwa dhati kwa kuridhia kufanyika kwa mafunzo haya. Kama mkuu wa jeshi ungeweza kusema hapana, hizi fedha kidogo zilizopo ziende kutekeleza majukumu mengine kwa sababu vipaumbele viko vingi, lakini ukasema kutokana na unyeti wa swala lenyewe, unyeti wa masuala ya ICT, ukaridhia tuweze kuandaa mafunzo ambayo yatachukua takribani siku mbili. Tunakushukuru sana kwa hili, mkuu wa jeshi.
Akisoma taarifa ya kitengo cha TEHAMA, mkuu wa kitengo hicho makao makuu ya magereza, mrakibu wa magereza Joseph Roland Bwambinga amesema kitengo cha TEHAMA kinaendelea na ufungaji wa mifumo ya kiusalama ya CCTV kamera katika maeneo mbalimbali ya magereza.
Namba moja, katika kipindi cha kuanzia Januari 2020 hadi Novemba 2022, kitengo cha TEHAMA kimeendelea kutoa huduma mbalimbali ikiwemo Ikiwa ni pamoja na kuweka huduma za mtandao wa internet na simu katika majengo ya makao makuu hapa Msalato Dodoma, na magereza mapya yote yanayojengwa kwa sasa pia yamewekewa njia ya kupitisha miundombinu ya mtandao wa kompyuta na simu. Namba mbili, tumefanikiwa kufunga mifumo ya kiusalama ya CCTV kamera hapa makao makuu, gereza Isanga, gereza Keko, Ukonga, gereza Segerea na Butimba. Pia katika majengo ya makao makuu imefungwa mifumo ya utambuzi wa viashiria vya moto, yani fire alarm detection system. Namba tatu, tumefanikiwa kuongeza idadi ya watumiaji wa barua pepe za serikali maofisini hadi kufikia 2047 kwa sasa, na ni lazima ofisi zote za serikali zitumie barua pepe hizo pale inapolazimu mawasiliano kufanyika kwa njia hiyo. Namba nne, tumefanikiwa kusimika na kusimamia mfumo wa mawasiliano kwa njia ya waya na si waya kupitia mkongo wa taifa pamoja na simu katika ofisi za makao makuu ya jeshi na kuunganishwa kwenye mifumo mbalimbali ya serikali. Mfano ni Human Capital Management Information System HCMIS, Government Electronic Payment Gateway GEPG, Government Mailing System GMS, Central Budget Management System CBMS na mengineyo. Namba tano, kwa kushirikiana na idara ya mahakama, mahakama mtandao yani virtual court imeendelea kutoa huduma na hivyo kuipunguzia serikali gharama za uendeshaji. Takribani magereza 18 katika mikoa 16 kumefungwa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya kutoa huduma hiyo.
Mara baada ya ufunguzi wa mafunzo hayo, zilitolewa mada mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa TEHAMA wa taasisi za serikali na binafsi.
Lakini leo nitapresent kwa ufupi tu kwenye area ya correctional solutions. Presentation yangu itakuwa na parts nne, nikianzia na challenge mpaka baadhi ya cases. Challenge nadhani zinafahamika ni nyingi zinazokabili prison facilities kwenye kuhudumia inmates, kwenye kumanage wafanyakazi na kwenye kufanya ile interconnection kati ya organization mbalimbali waweze kutumia hizo data za hapa kuweza kupata other information. Kwa changamoto ni nyingi, lakini tutaweza kuzigawa hizi changamoto katika area kuu nne. Cha kwanza ni kwenye mambo kwenye public area ambapo kunakuwa na watu wengi, sehemu hizo za wafungwa au wafanyakazi na kadhalika, au premises za prisons, kwa sababu tunajua prison nyingi zinakuwa na area kubwa. Kwa hiyo tuna changamoto za kufanya hizi perimeter protection, ulinzi. Pia tuna changamoto za staff na pia kwenye inmates kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini pia tuna visitors, watu wanakuja mbalimbali kutembelea eza ndugu au waliko kama sisi kwenye vitu mbalimbali. Kwenye solution yetu architecture yake ni kama hivi unavyoona. Hivi ni vifaa vyote ambavyo Dahua wana develop kuanzia kwenye kucontrol movement za watu kwenye milango, kufanya scanning za mizigo, kucontrol movement za magari, pia kucontrol mobility watu wakiwa mbali na kadhalika. Sambamba na hivi vifaa vya front end, tuna vitu kwenye back end mbalimbali.
Mfumo mpaka sasa hivi unatumika kwa wizara, idara mbalimbali za serikali na mamlaka, lakini pia local government authorities zote zinatumia. Labda nifanye declaration, mpaka sasa hivi taasisi ambazo zipo zinatumia mfumo wa barua pepe serikalini ni 600 plus public institutions. Kwa hiyo taasisi za umma zaidi ya 600 zipo kwenye matumizi ya mfumo. Kwa hiyo hata hapa tuna insist pia, inawezekana ukawa unatumia Gmail, wewe unaiprefer sana, lakini uhifadhi wa data zako haupo kwenye mazingira yako, upo huko duniani. Na ndio maana sasa muda mwingine tunaona baadhi ya taarifa za kiofisi zinatoka. Kuna mtu sio mtaalamu sana hapa, wengi naamini ni watu wa TEHAMA, ni mchanganyiko najua.
Lakini kuna mazingira ambayo mtu anaenda internet cafe, anapewa msaada, anafunguliwa akaunti, anasaidiwa kufanya setup ya simu yake, ile Gmail account, lakini mwenye access unakuta ni yule jamaa pale anajua mpaka password yako aliyokusaidia kuiset. Wewe umeondoka, unatumia simu, unatuma dokumenti zako, kumbe yeye pale ana uwezo wa kupata hiyo access. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tunasisitiza, na kipindi mamlaka inaanzishwa ilikuwa nia yake kila mtumishi anapofika ofisini, kitu cha kwanza kukitafuta iwe ni kifaa cha TEHAMA ambayo ni laptop au desktop.
PHQ Habari imezungumza na baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa mujibu wa mafunzo ya kutujengea uwezo wataalamu wa TEHAMA, tumejifunza vitu vingi sana vya msingi, hasa ukizingatia matumizi bora ya mifumo ya TEHAMA, ya barua pepe, utunzaji wa siri za serikali, na maana kwa kutumia mifumo ya barua pepe. Vile vile kuna vitu vya msingi ambavyo tumeelekezwa, wengi wetu tulikuwa tunavifahamu na wengine tulikuwa tuvifahamu. Mfano, matumizi sahihi ya password hasa katika hizi barua pepe. Ni watu mtu anakuwa anaikumbuka pale tu anapokuwa ana uhitaji, baada ya hapo ameshasahau. Kwa hiyo hii ni challenge ambayo ilikuwa na face watu wengi sana, mara kwa mara walikuwa wanakumbana na hiyo ya kubadilishiwa password au anaomba mtu abadilishiwe password. Kitu kingine ambacho tumefaidika nacho ni kutuweka pamoja, tumejuana. Maana yake kumbe sisi TEHAMA ni timu ya watu wengi sana, na tukikaa pamoja tunaweza kuja na kitu kimoja kizuri sana. Kwa hili kwa kweli tunamshukuru sana mkuu wa jeshi kwa kuwezesha kitengo cha TEHAMA kuandaa kitu kama hichi.
Staff Sergeant Johari Yusuf Mtego, natokea Gereza Kuu Maweni, mkoa wa Tanga, na nimekuja kushiriki zoezi zima la mafunzo ya kuwawezesha wataalamu wa teknolojia ya habari na mawasiliano ndani ya Jeshi la Magereza. Tumejifunza mambo mengi kwa siku hii ya leo, na tunamshukuru Afande Kamishna Mkuu kwa kuweza kutupa kipaumbele wataalamu wa TEHAMA ili tuweze kuja kujiupdate. Na mafunzo yetu yalikuwa ni mazuri pamoja na kujumuisha majeshi mbalimbali. Nimejifunza na kuona kabisa kwamba teknolojia inaokoa muda kama tulivyoona wenzetu wa majeshi tofauti, jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji. Sasa hivi kupata pasipoti imekuwa ni kwa haraka zaidi tofauti na hapo awali. Yote hiyo ni kwa ajili ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani matumizi ya mtandao. Kwa hivyo ninampongeza Kamishna Jenerali, kwa maana hiyo jeshi letu pia linakwenda kusonga mbele kwenye upande huo, na vile vile sisi tuna utendaji wa kazi ambao pia unakuwaga unahitaji haraka sana. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya naona kabisa jeshi letu linakwenda wapi, tunakwenda kuwa watu wengine kabisa kwa somo tulilolipata la ofisi mtandao, kwamba barua zinazotoka mfano makao makuu correspondence zitakwenda kwa haraka zaidi, kwa maana hata kama mkuu hayupo katika eneo husika anaweza kuverify zile barua na zikajibiwa kwa wakati.
Mafunzo haya ya kuwajengea uwezo watendaji wa TEHAMA Jeshi la Magereza yanatarajiwa kufungwa kesho Desemba 8, 2022.